Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kusema kweli, wahenga hawakukosea walipopasua ibura na kunena na kusema kwamba mume wa wenyewe ni sumu. Na mbona nasema hivi? Kuna video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na video yenyewe ni ya Dem wa Facebook na Nadia Mukami akiwa pamoja na bwana yake Arrow Bwoy, na hawa watatu walikuwa kwenye show ambayo ilikuwa ni show yake Nadia Mukami ambayo alikuwa ifanya pale wakati wa kucelebrate International Women's Day pale Kibera. Na kama mwanamke ambaye anajituma sana na kuweza kuwa kipaumbele kuweza kueradicate period poverty, Nadia Mukami aliweza kumuinvite Dem wa Facebook pale ambapo kama mjuavyo Dem wa Facebook pia kona kampeni yake ya kuweza kucreate awareness dhidi ya period poverty, na pia amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba hawa watoto wanadada hawakosi kwenda shule kwa sababu ya period poverty, na amekuwa akiwasaidia with sanitary products, na ikaweza kupelekea yeye kuweza kupata kandarasi na Femilove ambao ndiye new brand ambassador wake Dem wa Facebook. Na kwa sababu Dem wa Facebook amekuwa akifanya jambo ambalo pia Nadia Mukami amekuwa akilifanya, ilipelekea Nadia Mukami kuweza kumuinvite pale, na kama mjuavyo Dem wa Facebook she is a good friend and very supportive, akaweza kufika pale na kumsupport Nadia Mukami. Sasa kuna wakati ambapo ulifika wakati wa kudensi pale kwenye jukwaa, na inaonekana kwamba kwenye hii video Dem wa Facebook aliweza kupanda kwenye jukwaa na akaanza kudensi na Arrow Bwoy, kitu ambacho ni kana kwamba kiliweza kufanya Nadia Mukami kuweza kufeel jealous, na ikaweza kupelekea yeye kuweza kumuondoa Dem wa Facebook pale na kumstopisha yeye kudensi na mumewe. Na hii video imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na ikaweza kupelekea Kenyans kuweza kushare their thoughts pale kwenye Nairobi Gossip Club. Na kuna huyu anaitwa Meg Peters aliyeandamana na kusema, "I just found it weird how she was all over Apudo in public, the wife was around, show some respect jameni." Maria Twile anasema insecurity is a disease, haoni mzee yukomboka shwari. Lee Wamaya anasema jealous women defending cheating husbands always behave desperately lousy. Maureen Ondali naye akasema agree with Nadia, some games women play in the name of just dancing. Na kuna huyu anaitwa Josie Gakunga anasema I like how Arrow Bwoy handled it. Yes, he avoided the dancing in the first place. What's the point of Nadia getting there? Arrow Bwoy decided to actually do it with Dem wa Facebook right in the eyes of Nadia Mukami. Na kuna huyu pia anayefahamika kama Bernard Bagwasi alisema that means Arrow girl was already dancing with the girl of a B. Na kuna huyu anaitwa anayefahamika kama Gathoni Mwangi alisema hata mimi ningefanya tu hivyo, si hata Lulu Hassan did the same kwa birthday ya bwana yake. And lastly kuna huyu anaitwa Muridhi Rina alisema another video after kuona ya Kennedy Rapudo, please baby girl pay bwana za wenyewe heshima. Guys, what's your comments about his story? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa wa kwanza kuitazama pale.